Kutosha, so nataka nitolee ufafanuzi vizuri. Value ladder. Value ladder ni ngazi ya thamani. Watu hawaanzi leo wakasema tunakuamini tunanunua vitu kwako vya milioni 60. Hapana. Watu hawaanzi leo wakasema tumekuona Joy, tumekuona fulani, tumekuona fulani, tunataka tufanye biashara na wewe. No, watu wanaanza kwa kujenga uaminifu kidogo, alafu wanahitaji muda. Muda unavyozidi kwenda unafanya jitihada zinazotakiwa, uaminifu unapanda. Kwa hiyo angalia upande huu, chora mstari wa kwanza, andika uaminifu, mstari unaelekea juu. Alafu chini andika mstari wa pili unaitwa muda. So kuna mstari wa kwanza alafu kuna mstari wa chini. Huu andika thamani, huu pembeni andika muda. So thamani inapanda kulingana na muda. Ndio maana watu wengi tunatamani tufanye biashara kubwa na wateja wakubwa, lakini tunasahau tunahitaji muda kujenga hiyo thamani. So unahitaji muda kujenga hiyo thamani. Priska, umenyosha mkono, niambie.
Samahani, naomba urudie hiyo nini muda hiyo diagraph
Okay.
ya
So kuna mistari miwili, kuna huu umenyooka alafu kuna huu umelala. Priska, upo hapo eh?
Ndio.
Huu ulionyooka kwenda juu mbinguni, huu uandikie thamani au value. Alafu huu uliolala uandikie muda. Maanake ni kwamba thamani itaendelea kupanda kwa muda fulani ikiwa kuna vitu unavifanya. So ukishachora mistari miwili, nitakuonyesha ni vitu gani unatakiwa ufanye in time ili muda unavyozidi kwenda thamani yako ipande. Mimi nakupeni mshuhuda, kuna watu wanauza kitu ambacho wewe unateseka kuuza kwa shilingi 5,000, yeye anauza kwa shilingi 100,000 na anagombewa. Ni kwa nini? Thamani imepanda, kuna muda fulani alitumia. Kuna mtu anapambana, anakosa kitu cha kuwapa wateja wake, na wale wale wateja ni wateja wako, lakini kwako wanaona hawezi kuwahudumia kwa sababu thamani yako haijapanda in a way watu watakugombea wewe. Kinachofanya bidhaa yote uzike kwa bei kubwa au kwa kugombewa au kwa thamani kubwa ni thamani. Ndio maana makampuni kama Rolls Royce, makampuni kama Gucci, makampuni kama LV, Prada anaweza kauza handbag milioni 15. Lakini kuna makampuni anateseka kuuza handbag 500,000 tu au 50,000 tu au 200,000. Hiyo ni thamani. Thamani inajengwa, thamani haikurupuki ukaipata. Hauwezi ukasema leo nataka watu wote mnilipe mimi 200,000 mbili. Haiwezi. Hata kama Mheshimiwa Rais aseme sasa hivi, jamani, yule kijana amekaa pale, mfuateni, atakuwa na kibistu fulani, mpeni 200,000 mbili. Watu hawatatoa kwa sababu wanataka kuiona thamani yako. Na hapa nataka unielewe kitu kimoja. Thamani ninayoizungumza ni wewe. Usiniambie namtafuta content creator. Nope. Ni wewe. Ndio maana nakupeni mfano, ni kuna watu wengi kama wewe walisema nitamtafuta Mashalavu, nitamtafuta Juma Lokole, nitamtafuta Idrisa Sultani, nitamtafuta fulani anitengenezee content, anifanyie matangazo, nitafanya vizuri. Amefanya vile vile, lakini hujapata matokeo uliokuwa unayataka. Kwa sababu gani? Thamani yako ilikuwa haijajijenga. Thamani zinatakiwa zitengenezwe kote kote, kwa yule anayetoa huduma ambaye anaitwa the dealer, na ile bidhaa inayotolewa au huduma ambaye ndo the product. So inatakiwa thamani ya yule dealer na ile bidhaa zote kwa pamoja ndo zinafanya thamani ya biashara inakuwa. Na kwenye biashara tunasema inahitajika brand mbili kujenga brand moja kubwa. Ili biashara ikue kunahitajika personal brand. Tunamjua labda tunamjua Joseph Kusaga, ile ni brand yake, personal brand. Alafu brand ya pili tunajua Clouds Media Group. So Joseph Kusaga, Clouds Media Group, hizi ni brand mbili. Hii ni personal brand, hii ni business brand. Together zinafanya value inapanda. Kwa hiyo it takes two brand kujenga brand kubwa. Kwa hiyo thamani inatokana na wewe na yale unayoyafanya. Kuna kitu kimoja nataka ujifunze. Kuna kitu kinaitwa marketing na kuna kitu kinaitwa branding. Brandi ni wewe. Unaitwa nani? Shamsi. Unaitwa nani? Jumanne. Unaitwa nani? Khadija. Wewe ni brandi. Yale unayoyafanya yote ni marketing. Ukiwa unaitwa mtaani kwenu, mimi mtaani kwetu naitwa labda Chaupole. Lakini mimi Chaupole, kila mtu ninayemwona, mpuzi nini wewe, mwangalie kichwa kama nani, lele. Haya ninayofanya ninajimarket. Kwa hiyo baadaye kwenye sales naweza nikapata mauzo madogo kutokana na mambo niliyoyafanya kwenye market. Na wewe kumbuka, biashara yako kuwa na duka tayari, kuleta bidhaa, kuwepo mtandao na kadhalika, tayari ile ni brand.
Unaimarket vipi ile brandi? Yani unaposti nini mtandaoni? Unaongea nini ukiulizwa na watu? Unaonyesha nini mbele za watu? Unayafanya mambo gani? Ile ndo marketing. Kwa hiyo tunapozungumza kwenye kujenga biashara, tunahitaji muda na matendo sahihi ya kufanya ndani ya ule muda ili kufikia thamani tunayoitaka. Hapo tuko pamoja jamani. Sasa kwenye kutengeneza value ladder, inabidi uangalie huu mstari wangu wa thamani unatakiwa upande paka wapi na kwa muda gani na mambo gani nikifanya. Katika value ladder, stage ya kwanza inaitwaga stage ya free. Yaani si ile mstari kwa hivi, hapa mwanzo panaitwaga free, kisha utapanda juu. Ya kwanza ni free, alafu utapanda. Kuna mtu anakumbuka ule mchoro jana niliutuma? Katika ule mchoro stage ya kwanza nilikuwa nimeandikaje? Kama kuna mtu anakumbuka stage ya kwanza pale nilikuwa nimeandikaje?
Ulikuwa umeandika bait sijui.
Bait. Yona na ulikuwa unataka kujibu. Yona, ehe.
Ilikuwa imeandikwa bait hivyo hivyo, kwa hiyo nikaona nishushe tu mkono.
Yeah. Bait maanake ni chambo, yani kama vile mtego wa panya. Maanake ni kwamba ile stage ya mwanzo ni unatafuta kitu cha kuwatega watu wakufuate, unawatega watu waje kukucheki. Na ile stage ya mwanzo ya biashara kubait ni watu wanasemaga, unaona makampuni ya kijaga yanakujaga na strategy ya bei. Chochote unachonunua kwa shilingi 20,000, ukija kuchukua, yani unaona unaanza na strategy ya bei. Sasa hii ni mkakati wa Wachina. Wachina kwa sababu wana fabricate vitu vingi, wana maviwanda, wanakuja na mkakati wa bei, mkija wanapandisha bei baadaye au wanafanya chochote. Lakini sisi mkakati wa bei tutashindwa ku maintain kwa sababu bidhaa sio za kwetu, bidhaa tunaagiza, hatuwezi ku command bei tunayotaka sisi tunaishusha, hapana, tutakwama. Kwa hiyo tunachokifanya tunatafuta vitu ambavyo watu watakuwa attracted navyo ili watucheki. Ile inaitwa bait. Bait ni kama mtego wa panya. Ule mtego wa panya wewe unatega nini? Unaweza ukatega labda kitu cha bure, kitu kitamu kitamu, kitu cha kumvutia mtu, ile ndio inaitwa bait. Sasa katika biashara yako ili kutenga value kwa muda fulani, stage ya kwanza inaitwa bait. Bait maana yake ni tunamtega sasa yule mtu aje kununua bidhaa zetu. How do we? Kwa kuoffer kitu ambacho yule mtu anakimiss. Hear me out. Tunambait mtu kwa kuoffer kitu ambacho yeye anakimiss. Now, in your mind, kwenye kichwa chako na biashara yako, fikiria nini ambacho watu wana miss, nini ambacho watu wangu wanataka kukisikia au kukipata au kukiona, alafu nimeshindwa kukifanya all the time, au watu wote wanashindwa kukifanya. I can do it kwa lengo la kuwabait hawa watu waje, alafu nitarise nao juu. Hapa simaanishi utoe vitu kwa free, hatuwezi, siwezi, hata mimi siwezi, eti nitoe vitu siwezi, lakini labda naweza nikasema family lie, badala ya kupata faida 10,000 wacha nipate faida shilingi 3,000, hii 7,000 niingie gharama labda ya usafiri. Mfano, natoa mfano, ningeweza kusema hapana, kama mimi naweza nikamuuzia labda hichi kitu labda kwa namna hii, alafu yeye baadaye akinizoea akinibet, yani anyhow unaweza kufikiria, lakini don't give it for free, not unless ungekuwa ni kocha ningekwambia fanya for free, lakini as long as you have product to sell ama una service ya kuoffer, you don't go for free moja kwa moja. How unaenda kufanya nini? Unaenda kutafuta something ambacho wale watu wanataka kukipata au kukiona, and you can offer it. And kama hujaelewa uliza kabisa, kwa sababu that is your next assignment. Muda wa video, wale wa kununa mnune, wale wa kuona aibu muone aibu. Kesho ndo tutacheka, tutajikuna. Tunataka tupate video kesho, you giving out something to attract your customer. Na nimesema inaweza ikawa, Fatuma, hold on, nitakuruhusu uzungumze. Inaweza ikawa ni kitu ambacho you normally know unaweza ukakifanya lakini hujakifanya, au inaweza ikawa ni some discount ambayo unaweza ukaifanya ili kuattract watu, au inaweza ikawa some kitu ambacho you can do for your people alafu ukaikisema proudly wewe kama wewe. Kwa hiyo hiyo ndo assignment yako ya kesho, that is. And assignment yako ya kesho, the must is must iwe in video. That's given. Must iwe in video. Maswali yamenyoshwa mikono kama yote. Tuanze na Fatuma alafu Helen alafu Evelyn. Haya Fatuma.
Sawa teacher, nilikuwa nataka niongezee tu hapo, labda hivyo ulivyosema kubait. Kwa mfano mimi nauza nguo, alafu niko napatikana Magomeni, kwa hiyo nasema kwa leo Jumatatu Nataka nitoe delivery free kwa watu wa Magomeni, watu wa Kariakoo, watu wa Kinondoni, ni kama hivyo, si ndio?
Yes and no, kwa sababu ukisema kwa leo natoa delivery, kuna taarifa zinachelewa kumfikia mtu, kwa hiyo ataiona kesho, atasema kesho pia ni leo. You remember leo doesn't stop, eh? Leo ikiwa kesho pia ni leo, kesho kutwa pia ni leo. So you need to be specifically, nataka nifanye kitu fulani kwa namna fulani. Inafanya mtu anaelewa exactly nini unakiofa.
Kwa muda.
Umeelewa Fatuma, eh?
Oh, sawa.
Yeah. Helen alafu Evelyn alafu Regina. Helen? Helen umeonyesha mkono, niambie. Okay, kama Helen hajaonyesha basi Evelyn.
Mimi nilikuwa sijaelewa, yani kwamba assignment inahusu nini? Yaani tunaofa nini? Mimi ndio sijaelewa vizuri.
Okay, Evelyn unauza nini for instance? Tuanze na hilo.
Yaani kwenye hapo kwenye assignment ya hiyo ya kesho.
Kwenye?
Yaani msisitizo kwenye assignment ya kesho ya kwanza ulitoa.
Narudia tena ili unielewe. Tumesema kwenye kujenga thamani kunahitajika muda. Na katika muda kuna mambo ya kuyafanya ambayo ni ndo yanachangia ile thamani kupanda. Sio Evelyn mwenyewe ka left. I don't know kama ni bahati mbaya, lakini Evelyn ume left. Haya, Regina umerudi.
Nimerudi.
Haya.
Nimerudi.
Haya.
Nilikuwa nauliza hivi, yaani assignment tunasema kesho tunafanya nini?
Okay. Kwenye kujenga thamani, kunahitajika time ili thamani ikue. Ili thamani ikue kunahitajika muda, muda fulani. Ndani ya ule muda kuna mambo ya kuyafanya ambayo yale mambo ndo yanachochea thamani yako kupanda. Tukasema hauwezi, kama unataka kufanya watu walipe hela nyingi, hauwezi ukasema tu nilipe hela nyingi, nipende hela nyingi. It doesn't start like that. Inaanza slow. Ili kujenga thamani you start slow. Ndio inaitwaga value ladder. Value ladder maana yake inapanda as you go, inapanda kidogo kidogo. Sasa kwenye kupanda stage 1 kabisa, stage 1 tunaitaga ni bait stage. Bait stage, Evelyn, ni stage ambayo you need to convince anyone haje kwenye biashara yako, lakini kwa intention ya kumfanya yule mtu, yule anyone aje kuspend hela nyingi baadaye. Eva, hapo naanza kunipata, eh?
Nimeweza kupata ya.
So katika kumbait yule mtu au kumtega yule mtu aje kwenye biashara yako, lengo ni anavoenda baadaye ni mfanye huyu mtu aje kuspend hela nyingi. Now, ili yule mtu aje kwenye biashara, kuna kitu ambacho you can give au you can offer au you can say kikamshawishi aje kwenye biashara yako, na hiyo ndo tunaitaga bait stage. Bait manake ni mtego, hatua ya mtego. Na sasa ni kitu gani ambacho Eva, wewe kulingana na biashara yako unaweza ukawatega watu waje kwenye biashara yako, na hicho kitu ndio assignment yako kesho. You need to record on video and say, hey guys, mambo vipi kama uko Dar es Salaam, we have the belelelele. Hey guys, lelele. You need to do that thing ili kuwafanya watu waje. Nimetoa mfano wa discount, nimetoa mfano wa some offers, lakini sio lazima hiyo discount ama offer. Inaweza ikawa anything. Just fikiria nje ya box, fikiria zaidi, kwa sababu wewe umefanya biashara na wateja wako wengi, you can do something ambacho watu wako wanakitaka. Sijui umenielewa sasa Evelyn?
Hapo nimekuelewa.
Alright. Regina ulionyesha mkono, then Regina alafu Priska.
Mwalimu, niko hapo hapo kwenye swali la kwenye hiyo kufanya video ambayo hujawahi kuifanya. Like naenda kurekodi kitu ambacho sijawahi kukifanya kabisa. Yaani it's like a new thing, si ndio?
Ehe. Sasa
Rekodia popote au lazima ndani ya duka? Ndani ya duka langu, I mean.
okay. Kwa sababu najua wengi hamjawahi kufanya content za video kwenye akaunti zenu. Wengi hamjawahi kutengeneza, yani hamjawahi kujionyesha maybe kwenye akaunti zenu. That's why nimeweka ulazima kujionyesha. And I have, nitakwambia why. Cha kwanza
Sasa mwalimu, samahani hapo hapo kabla hujamalizia.
Okay.
Sasa ambao sisi tunafanya almost every day. Ndio maana tunakosa na yaani nashindwa kudadavua kwamba ninaenda kudeal na kitu gani, kwa sababu najuta kwa wiki naweza niposti mara tatu mara nne, naongea hiki naongea hiki. Kwa sababu ambao sisi tunafanya daily, yani tunafanya ni kitu cha kawaida ambacho tunafanya kila siku. Tuna haja ya kufanya hiyo assignment au tuendelee tu kama continuous?
Yes, wote mnafanya assignment kwa sababu Hata kama unatengeneza content au tengenezi content kwenye mkakati wa kumbadilisha mteja anayefanya manunuzi madogo aje kufanya manunuzi makubwa. So hii class lengo langu ni kuwafanya wateja hao wanunua 2000. Let me tell you, wateja wana hela. Narudia tena, wateja wana hela. Huyo mteja ambaye hawezi kuspendi kwako hela, kamkute samaki samaki, ana bili ya 1,200,000 kalipa. Huyo mteja ambaye anakwambia siwezi kununua cover kwa shilingi 10,000, huyo mteja ameenda kununua koti tu kalipenda kwa sababu kasifiwa na mtu wake, kalinunua ile koti kwa shilingi 300,000. Huyo mteja ambaye anakwambia, so wateja wana pesa, sema kuna wateja ambao wanataka usiwaharakishe na pesa zao, na kuna wateja ambao wanataka zimamoto. Wateja wengi tunaowahudumia wa Tanzania ni wateja zimamoto. Bana, leo na shule nataka niuze leo, wale ni zimamoto. What if ukatengeneza mteja ambaye anaweza kaja baadaye ukamcommand kalipa the high fee? Yule mteja anatakaga muda. Na kupeni ushuhuda. Kuna watu mko kwenye hili darasa sio kwa sababu mmenijua leo, kwa sababu mmenijua muda, sema mlikuwa mna mashaka mashaka, like ngoja tuone, ngoja tuone, ngoja tuone. Leo umeingia. Wewe ni huyo mteja ninayemzungumza. You need some time to understand huyo mtu, kumwamini ili kufanya naye biashara kubwa. Sasa before hujafanya biashara kubwa na huyo mtu, you need some time yule mtu ajionyeshe yuko vipi, intention yake, alafu muanze slow. Kama ni manunuzi aanze kidogo, kama ni kujuana kuanza kidogo kidogo, then kwenda into big thing. Lakini I don't mean kwamba ukirekodi video ukaitengeneza ukaiposti kwamba inaweza kukuletea mteja anayefanya manunuzi madogo. No, italeta paka ule mkubwa. Lakini my goal is ni kuwachukua wateja katika hatua ya mwanzo, tukue nao taratibu mpaka tufike hatua kubwa. Eva, satisfied?
Yeah, nimekuelewa mwalimu, hapo nimeelewa kabisa.
Haya. Kuna mkono wa Priska, alafu kuna mkono wa Frank, Aristida, Brenda. Haya, Priska.
Mwalimu,
Naam.
mimi swali lako nilikuwa naomba unipe mfano wa biashara yangu ya vyombo kwa sababu sasa sijui namna ya kuliweka. Kwa hiyo naomba unipe kwa mfano biashara yangu ya vyombo naifanyaje, huo mtego na uwekaje?
Okay. Fikiria kama mnunuzi wa biashara yako. Sio lazima vyombo, sio lazima mashuka, sio lazima simu, sio lazima viwanja, sio lazima bra ama sio lazima cheni, hereni na kadhalika. Fikiria tu kama mnunuzi wako. Wanunuzi wangu, nini kinawavuta dukani kwangu? For instance, Priska, nakupa mfano. Mimi ningekuwa mfanyabiashara wa vyombo, ningeruhusu watu kuja dukani for window shop. Window shop ni kuja kuangalia vile vyombo vyote na kadhalika kama hivyo. Cha kwanza. Cha pili, ningeruhusu watu kuja kuwekeza. Chagua vyombo unavyovitaka unawekeza. Kama hujapenda, ruksa kuondoka. Yani something ambacho si, yani sitaki kumfanya mtu aone kama huyu jamaa kila unapomuona tu ni hela. Kwa hiyo kwenye kufanya biashara yote sio lazima vyombo, iwe ni nguo, iwe ni viwanja, iwe ni nini. Hebu tafuta a way ambako unaweza kumwambia mteja tukutane bila wewe kunipa hata 100. Hiyo ndo nayoilenga mimi, kwamba how do you say your client njooni kwenye akaunti yangu, njooni kwenye biashara yangu, bila wale wateja kuhisi kama tukija tutatoa hela. Hiyo ndo navyolenga Priska. So utawaambia waje kuangalia vyombo, waje kuwekeza, waje sio kufanya nini, waje anything, lakini all I mean is nataka upate a way uwaambie waje bila kuwaambia waje kuspend hela. Sio, umeelewa Priska? Kama hujachanganyikiwa
Mwalimu mimi
Kwa kama kuwekeza ni mchezo au
kuwekeza.
vyombo?
Yani my point is mimi naongea mifano mingi, kwa hiyo wewe sasa chuja ambayo inafaa kwako. Kwa hiyo utaangalia mifano ambayo inaweza nikaitumia.
Mwalimu, mimi nisaidie hapo hapo. Mimi nina changamoto moja bwana.
Okay.
Changamoto yangu kubwa nimejikuta of course mimi ni moja kati ya watu ambao nina tatizo la mambo ya bandari.
Okay.
Mizigo yetu imechelewa, wale ambao tunasafisha mizigo kwa tunasubiri mizigo ya bandari.
Okay. Okay.
Sasa najikuta dukani kwangu niko out of stock, yani vitu ni vichache. Sasa wateja wangu nilichokuja kunoti mizigo ya kwanza na wa pili na watatu ambao tangu.